Mazingira ya ukosefu wa huduma muhimu za kijamii kama maji na nyinginezo, ambayo ni chanzo cha uharibifu wa mazingira katika baadhi ya maeneo hasa vijijini, yamepelekea serikali kuanzisha mradi wa kuhimili mabadiliko ya tabia ya nchi kwa kutumia mifumo ya ikolojia vijijini ABAR unaotekelezwa wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma. Shida ya maji iliyodumu kwa muda mrefu katika kijiji cha Chagongwe wilayani humo ilisababisha jina jipya la KAZANIA, huku wakazi wa eneo hilo wakielezea kuwa ili kuyapata maji ni lazima kukaza nia kwa kuyafuata umbali wa zaidi ya masaa 3. Kuna msemo wa Waswahili usemao hakuna marefu yasiyo na ncha, na sasa msemo huo umejidhihirisha kwa wakazi wa KAZANIA kuishukuru serikali kwa kuwanufaisha kupitia mradi huo utakaoendelea kurahisisha maisha baada ya kuteseka kwa muda mrefu.
Karibu na miaka 60 na kitu nimeteseka na mzega mzega, lakini nashukuru mradi huu. Namshukuru sana Mama Samia kwa kweli kwa kutukumbuka KAZANIA. KAZANIA ilikuwa inaitwa Chagongwe, lakini KAZANIA ili uishi hapa ukaze nia, kwa sababu asubuhi kwenye maji yani karibuni masaa matatu manne ndio nafika. Ndoo moja shilingi 700. Hata tukachelewesha na kusomesha watoto, lakini ile 700 sasa hivi ukiigawa mtoto atakwenda shule mpaka chuo.
Tulikuwa tukiteseka sana kwenda kutafuta maji katika kijiji cha jirani cha Linze, lakini tunashukuru sana kutuletea huu mradi wa maji na huu uzalishaji wa mboga mboga ambao unatusaidia sana katika familia zetu kupata mboga na mahitaji mbalimbali, kuwapunguzia wababa vichwa vya nyumba.
Kuingia kwenye huu mradi, hakika tumechaguliwa kama na kijiji, wametuchagua na sio walipotuchagua, walipokuja kutuelezea hatujakataa, tukaja kuanzisha kuanzia hili jengo, kuanzia hapa chini, tumelipigania mpaka limefikia hapa. Huu utanisaidia, maana nikijua vizuri utanisaidia, nitakuwa najipatia angalau kipato hata kidogo.
Pia tunatarajia kupata kwa njia wanafunzi kwenye mashule na jamii kwa ujumla.
Okay.
Angalau watoto waende wakasome, na sisi tufanyie malengo kujenga nyumba.
Awali kabla ya mradi huo, wananchi walikuwa wanakwenda kuchota maji umbali wa zaidi ya kilomita 10, lakini kwa sasa imesaidia hata kazi za kilimo ambazo wanakijiji hao wamekuwa wakifanya, kama ambavyo diwani wa kata ya Ng'ambi Richard Matonya anaeleza.
Lengo la mradi kwanza ni kuwapatia wananchi wa KAZANIA huduma ya maji safi na salama karibu na makazi yao ili kuwapunguzia adha ya kupoteza muda mwingi wa kufuata maji na badala yake kufanya shughuli zingine za maendeleo. Pili, kuzalisha mboga mboga kupitia kitalu nyumba na nje ya kitalu nyumba ambacho kina wanakikundi 20. Faida za mradi: zaidi ya 50% ya wananchi wa KAZANIA wameweza kufikiwa na huduma ya maji, hivyo kupelekea kupunguza umbali wa muda waliokuwa wakitumia kutafuta maji, sawa toka zaidi ya kilomita 5 hadi kilomita 0 mpaka mita 400, na kupoteza kutoka masaa 5 hadi dakika 15. Kuweza uzalishaji wa mboga mboga kwenye kitalu nyumba, kusaidia upatikanaji wa maji katika josho la kuogeshea mifugo toka shilingi 150,000 ya madume kwa akitumia hadi shilingi 30,000 kwa maji ya boma ambayo tumewapelekea.
Hongereni sana jamani.
Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira inayoongozwa na Dr. Seleman Jafo, mbali na kwamba alihusika kuzindua visima vya maji, lakini kulikuwa na surprise ya ziada yenye lengo la kuinua uchumi kwa wananchi ili kujipatia kipato nje ya shughuli zao za kila siku, na iliyoambatana na ugawaji wa cherehani 21 kwa vikundi vitatu na joshi za kunyweshea maji mifugo.
Kila mtu aliyopewa katika eneo lake ashiriki vizuri kwa ajili ya kujenga uchumi. Nimefurahi hapa naona vifaa kwa ajili ya ulenaji wa asali, utengenezaji wa ukamuaji na kila kitu wa asali. Maanake mradi huu wa mazingira lakini unagusa mambo mengi, unachimba visima virefu, watu wapate maji ya kunywa, lakini wamwagilie mazao. Wanalima mazao, tunafuga nyuki, tunafanya ufundi cherehani, tunafuga ng'ombe. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu Wanang'ambi, hakikisheni miradi hii inaleta manufaa makubwa kwa wananchi. Kwa upande wa miradi wa visima niwaombe sana. Visima recharging capacity yake, uwezo wake wa kutoa maji ni inategemea na utunzaji wa mazingira. Nimepita kisima kule kijiji gani cha kwanza? KAZANIA.
Kisima sasa hivi kinaweza kutoa lita 6,000 kwa saa. Maana yake ndio maana maji yale yamesambazwa kwa wananchi. Lakini hivi visima vyote tulivyovichimba hapa wilaya ya Mpwapwa, tukishindwa kutunza mazingira, visima hivi vitapoteza uwezo wake wa kutoa maji. Kilichobaki kamilisheni.
Mradi wa ABAR unatarajiwa kunufaisha zaidi ya kaya 29,000 na unakadiriwa kuwafikia wanufaika zaidi ya milioni 1 kupitia utekelezaji wa shughuli za miradi mbalimbali kama vile upatikanaji wa maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, kilimo na ufugaji, shughuli mbadala za kujiongezea kipato na urejeshaji wa vyanzo vya maji uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.6. Baadhi ya miradi iliyojengwa kupitia mradi wa EBAR ni pamoja na birika la kunyweshea mifugo, vitalu nyumba, manzuki, nyumba za nyuki, ununuzi wa ng'ombe aina ya borani, mbuzi aina ya Isiolo, vifaranga vya kuku, boti za kisasa za uvuvi zilizonunuliwa Kaskazini A, visima vya maji pamoja na shamba darasa kwa mazao na ufugaji, uzalishaji wa mbuzi na ng'ombe yameanzishwa. Bila shaka ABAR nayo inaingia katika kumbukumbu zilizowekwa kwenye jitihada zilizofanywa na serikali katika miaka mitatu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani. Hapa ni Mpwapwa, Dodoma, Tanzania. Mimi ni Agnes Peter na hii ni TMC News.